Wananiita PR ama ukipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu. Watch video, comment, share, subscribe. Cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wowote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Huwa tunasema kwamba story huanzia hapa, na leo niko na mwanadada fulani mu amazing tu sana. Ningependa tupige naye story, ila ningependa, najua watu wanakutazama kwa mara ya kwanza, ningependa tu jitambulisho, waambie unaitwa nani?
Mi naitwa Sylvia Kemunto. Yeah.
Unaongea hivyo visoft?
Eh, kwani unataka niongeaje?
Nimeuliza kwa faida ya mtazamaji.
Yeah, mi naongeanga hivyo.
Okay.
Mhm.
So uliniambia kuna story fulani ungependa kushare na Wakenya kuhusiana na hii story ya Patelo na Dee.
Yeah. Eh, unajua sasa mimi ya Patelo na Dee, it has been a shock to me till now.
Mbona?
'Cause mi na Patelo tulikuwa like in a kind of relationship. So mi sasa kusikia eti yeye na Dee they've already got married. I'm still in a shock, but hata sija believe.
Like mlikuwa mna date, mlikuwa in a relationship.
Yeah, tulikuwa na date mi na Patelo.
Miaka mingapi?
Like 2 years, but hiyo ya pili kuisha. Yeah.
Ilianzia wapi story yote?
So it was 2023. Nilikuwa nafanya kazi West as a waitress. So siku moja akakuja, alikuwa na mzungu fulani. So I was serving the guy. Nikamserve. Then after that akakuja na tena the second day. Then after that akaanza kuniongelesha. We were just, mi sasa kama ni waitress, you know you need to give your best service. Nikampeanga service yangu vizuri. Akaendelea kukuja, and then one day alikujanga yeye na mabeshte wake. Then akakuja tu akaanza kuniambia nimpe namba yangu. So I'm like, what is there to lose? So nikampea namba.
Ukampatia namba?
Yeah.
Wakati ulikuwa unampatia namba wote, nini ilikuwa kwa akili yako?
Mi ilikuwa like, it's not bad to make friends because you don't know tomorrow.
Kweli.
So mi nilimpea tu namba just to be friends, si mbaya. Then sasa siku moja he called me because it was a new number, so I'm like, ni nani? Ndiye akaniambia ni Patelo, yule mtu mwenye unaservingi West. Niambia, oh, I remember. Then hapo sasa ndio tukaanza kucommunicate.
Alikucall tu immediately after umempatia namba ama ile?
Ilikawia like seme like one month hivi because alikuwa anakam anakam. Then out of the blue nikapata amenipigia simu. Yeah, so hapo ndio tulianza kuongea na Patelo. Yeah, we've been dating for like one year now, like 2 years. Yeah, si hadi 2024, yeah, 2024. Then hapo ikafika 2024 hapo kwenda mwisho mwisho, ndiye akasema eti he wants to break up with me. Ah, sasa nikamuuliza why, what happened? Ndio sasa anasema like, you know, you're not my class.
Like hamkuwa na issue yoyote, like mmegombana, alitoka tu from nowhere akakwambia hivyo?
Hatukugombana because mi like alikuanga na hizo mashughuli zake za kuenda kutoka nje, ananiambia tu anaenda shooting, anaenda kufanya music about nini. So I trusted the guy. Anatokanga mi hata kama anaenda usiku, hata kama anaitwa usiku, I was like, okay, you can go. But I never suspected the guy like anaweza cheat on me. So ndio hiyo sasa siku ilikuwa hapo mwezi last year, mwezi tuseme hapo wa nane ama wa saba, ndiye akaanza kusema eti anataka ku break up na mimi. Like nikamuuliza mbona, akaniambia I'm not his class.
Na sasa venye Patelo ako hyped na wewe unakaa mtu msoft hivi, picha ya pale kwenu kwa nyumba ilikuwa inakaaje?
Like the guy was really nice. Like hata kama hiyo ya kusasa mimi kusasa kususpect hata ako na mtu, it never even crossed my mind because the guy alikuwa like the best. The attention ukitaka ako nayo, ukimwomba anything, free to give. But sasa I don't know what happened. Akatu snap. The next minute I don't know the guy.
So wakati alikuambia anataka mbreak up, reaction yako ilikuwa aje?
Of course I was in shock. I'm like, why? Akaniambia, you're not my type. Mi naenda whether
Alikwambia tu hivyo openly, you are not my type?
Akaniambia mi naenda sasa, it's for you ukae, me I don't care what you think. I'm going and I'm leaving you.
Hiyo time nani alikuwa anaishi kwa mwenzake ama mlikutania katikati?
Hakuna mtu mwenye alikuwa anaishi kwa mwenzake. Like I was just going to visit for like One week narudi home.
Ah, so ulikuwa unaenda kwake?
Yeah. Then sasa from there hivyo ndio aliniambia, and then I had to leave because amesema hata ukae, there's nothing you can do that will change my mind. So mimi nikashika virago zangu nikaenda kwetu. So sasa mi kusikia ati ako amefanya harusi na Dee, I'm like, when did it happen? When did it start? Because you can't just huwezi pata mtu this year, like upate mtu like some months ago and then you get married, like ume get married this year, how? So that means hapo sasa iliclick my mind, like that means alikuwa na cheat kutoka behind. Mi sikuwa naona because sema you're blinded by love, you never see anything.
So huyo Dee hakuwahi kuwa kwa picha hiyo wakati mkidate, hukuwahi ona Dee mahali ama hukuwahi msikia jina lake akitajwa?
Like Dee alikuwa like, unaona like sasa simu zake zikipigwa, there's a guy, girl alikuwa amemsave Dee. So ananiambia tu ni manager wake. I'm like, okay, kaa ni manager wake, ah, si mbaya. Sasa that's how I knew Dee, just from phone calls. Yeah.
So ndio huyo amekuambia mna break up, umetoka umeenda. History ya harusi sasa kukuja kufanyika, ulisikia ukiwa wapi ama nani alikuambia?
Hiyo nilikuwa kwa nyumba. Hiyo day sikuwa nimeenda job, so I was in the house. Sasa beshte yangu akaniambia ingia online because nilikuwa offline hiyo siku. Ingia online. Kuingia online, amenitumia about the trending news. Yeah.
Huyo beshte yako sasa?
About the trending news ya Patelo na Dee. Hadi sahii sijaamini kama ameoa because the guy even didn't, I am not, I'm shocked right now. Hata sahii sijaiamini, like the guy anakuacha tu hivo, ameoa the next minute. Anasema tu nilimwachia tu Mungu because you can't do anything, ashaoa.
Hukujaribu like kumpigia simu?
Umpigie nini? Unaweza mpigia
Unajua mtu wako ni mtu wako, hata kama kumeharibika, kuna ile unajikazanga, unajiuma meno, unasema acha ni mcall nione nini ita happen. Tangu muachane uliai mcall?
Yeah, I tried to call him but sijui alichange namba yake. Nilimpigia several times. The first time nikapiga akashika. The guy just pretended that he didn't know me. I'm like, ako like, ni nani? Kumwambia ni mimi, nikamwambia mi hata sikujui because I've never even heard of you. So please usiwahi nipigia simu na tena.
Akakwambia hivyo. Na hii harusi ilifanywa ya 500M ukiwa na Patelo, alikuanga na do ama do ni za Dee?
Hiyo hata mi sasa nilishangaa ni aje aligharamia hiyo ni wedding 500M. Like seriously, the guy like kama ni pesa, mi sikuiona pesa. Ataka, yeah, he had money but not that much money. Hiyo ni pesa like 500M. Na the guy alikuwa, tulikuwa tunaishi kwa nini, bed sitter.
Mlikuwa mnaishi bedsitter?
Yeah.
Wapi uko?
Ilikuwa hapo West. So niambia je, mtu anaishi bed sitter na like it was ni ile once in a while. Yeah.
Uko sure hiyo si ile alikuwa tu amekomboa ya kupiga mashughuli zake?
Sasa hapo mi siwezi jua. Because the guy, I trusted the guy, so I didn't doubt him that much. Yeah.
So harusi ndio hii ilifanywa.
Imefanywa.
What next?
What's next? Move on.
Ume move on ama unangojea? Unajua saa zingine mtu ukiwa umependa mtu unasemanga watakosana atarudi.
Hiyo ni harusi imefanywa. Like it's a fucking fucking wedding imefanywa. So hata ufanyaje, hata kama anarudi kwako, that's bullshit. So mimi sahi I don't even want to see Patelo right now because hata sijui chenye naweza mfanyia nikimpata sahi. Yeah. So right now I'm over Patelo.
Okay.
Yeah. And imenitoka because finally Ya ukweli.
Imekutoka. Ile ya shingo upande ama ya ukweli?
Because amefanya harusi. That's a no go zone area for you. Like huwezi enda. Yeah. It's time for me, hata mimi I move on.
Na waki break up tuseme legally, unaweza mpatia second chance?
Let them break up. Mtu ashakuonyesha madharau. That's one thing.
Uliachana nayo kabisa.
Mi sitaki kuonyesha madharau the next time. Yeah.
So what next kutoka hapo? Ni nini unafikiria ama nini iko kwa akili yako saa hizi? The next move.
The next move right now. For me right now, I just wanna like mtu mwenye ako mature enough because I think
So you want to date again?
Why not?
Nimeuliza tu, nimeuliza juu najua kuna watu wameanza kutype pale.
Crime. But it's not a crime for me to date again. No.
True.
Because if somebody ame move on, it's time for you to move on too. Yeah. So right now mimi nataka tu, I just need to have a man who appreciate me, who loves me, who see the truth in me. Yeah. Si mtu tu anaona because anaweza just get under your skin, anaweza take advantage of you and just akudump. I want a serious relationship. I want a serious man, a mature guy who's ready to take up any responsibility when it might come. Yeah.
So lazima ni mtu akwe na kichele hivi?
It's not,
Unajua wanaume wako tupo wengi, cameraman wako pale.
Inaweza kaa uko na pesa, but madharau nayo uko nayo. You can have money but you have that ego. But unaweza kaa na pesa bado you are that humble.
Kweli.
Yeah. But I need a humble man. I don't care if you have money or you don't have money. I just need a serious relationship. I don't care your background.
Mtu wa miaka kama ngapi hivi?
30, 27 to 30.
Ikipita 30 hiyo ni story ingine. So ni 27 to 30.
Yeah.
Najua wako pale wana type tu saa hizi.
Yeah.
Na unajua kuna wenye watakuja mikono tupu, na huwa wanasema mikono tupu hailambwi.
Hailambwi, but
Unajua unaweza pata, to be honest, unaweza pata mtu yes ni humble. Hizo characteristics umesema zote ako nazo, but hana kitu, na maybe unataka mtu anafaa kukumaintain, unaona? Alipie bills kadhaa, one, two hivyo.
Wanasema hivi. Unaweza kaa humble but you have that small job. Yeah, you don't need to be like huwezi kaa jobless. Because even me, I'm not jobless. I have a job. Yeah. I just need a man who is stable. Mtu mwenye hata kama hana job, he has like that, wanasema that future. Anaweza anza anatafuta job, si mtu mwenye tu anakaa ndiye aletewa hadi kwa meza. Yeah.
So mtu kama huyo akijitokeza ni sawa?
Yeah.
Okay.
But as long as faithful, respect, and loving, humble. Hivyo tu.
Background hutaki kujua ni mkabila gani? So pale kwenye comment section najua mpo na mmeanza kutype. Mwanadada ndio huyu amejiongea na akasema anataka mtu aina gani, na najua labda kuna huyo mtu ametajwa ako pale kwenye comment section. Niandikie pale kitu ama ingia DM, nitakupatia connection, lakini hakikisha kwamba uko na hizo qualities ambazo zimetajwa. Ulisema unaitwa nani?
Sylvia Kemunto.
Sylvia Kemunto. All the way from Embarambamba land. Sio?
Yeah.
Okay. So niandikie kitu pale kwenye comment section ama uingie DM, nitakupatia connection. Pia Ramu ukipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu.